Jumatatu nzuri kabisa ya tarehe 2 mwezi wa 3 2020, nikaribisha katika ukurasa za mbele za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Tanzania yajiweka pazuri kombe la dunia under 17. Ditram Nchimbi asema nilitumia makosa ya Alliance. Tanasha alianzisha kwa Diamond. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Watford yatibua rekodi ya Liverpool. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Watanzania wavunja rekodi Kilimarathon. Gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe napambwa na habari kubwa inayosema Yanga wasema wape salamu waleteni hao. Na habari nyingine nasema under 17 wasichana ya ichapa Uganda. Bayern Munich Hoffenheim haijapata kutokea Bundesliga. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti Uhuru kweli Daima lenyewe napambwa na habari kubwa inayosema siri ya ushindi Yanga hii hapa. Msimamo, timu hiyo ya Jangwani imefikisha pointi 44 msimu huu. Habari nyingine nasema Antezekiel anaweza kuigiza hata bure. Habari kamili katika ukurasa wa 15. Rashford kurudi dimbani. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Azam Simba ni zaidi ya vita. Na Tanzania under 17 yaichapa Uganda. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli Daima, Jumatatu tarehe 2 mwezi wa 3 2020. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Tanzania under 17 yawaliza Uganda kufuzu kombe la dunia, yahamisha hasira mechi ya marudiano. Na habari nyingine nasema Watanzania wavunja rekodi Kilimanjaro Marathon. Ismail awaandalia dozi Simba. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Tanzania raha yaipiga Uganda 2-1 ikisaka tiketi India. Ditram asema ilikuwa lazima Alliance wafe. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Joh Makini asema wasanii wengi wanatoa nyimbo dhaifu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yaitaja Simba ushindi kwa Alliance. Ismail asema hesabu kuwavaa wekundu wa Msimbazi hao zinazidi kuitika. Amtaja Nchimbi kuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Tanzania under 17 kidedea kufuzu kombe la dunia. Solskjaer atangaza Rashford kurejea. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema kwa huyu Luis wapeni salamu Yanga aipiga KMC 2 safi. Hiyo ndani Moro kazi nzito. Habari nyingine nasema huko Kili Marathon wabongo rekodi tu Manara kwa boda. Na habari nyingine nasema Ismail koma Yanga Morrison nio wapewa mbinu kuimaliza Simba. Habari kamili kutoka ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Samagol akiwasha Wembley. Tanzanite nao Kwio yaipiga 2-1 Uganda. Kombe la FA leo Jumatatu, Portsmouth versus Arsenal saa 4:45 usiku, Fratton Park ndio uwanja mchezo huo utakapopigwa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema potelea mbali, Samatta apiga bao matata, Man City ikibeba kombe la ligi, ni fainali ya Carabao Cup. Na habari nyingine inasema Man United yashikwa Spurs yachapwa. Gazeti Championi Jumatatu lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Jembe Samatta aandika historia mpya England, wazungu wataja jina lake kila kona. Na habari nyingine inasema Morrison amponza Mbelgiji Yanga. Mbwana Samatta au Maafrika watano kufunga fainali akiwafuata Drogba, Toure, Job na Martins. Ni mchezo ukiisha kwa magoli 2-1 ambapo Aston Villa walikubali kipigo cha magoli 2-1. Na hapa kuna msimamo wa Premier League ikiwa ni top 5 ambapo Liverpool wako kileleni wakiwa na pointi 79 licha ya kufungwa na Watford 3-0. Man City wakiwa na nafasi ya pili pointi 57. Leicester City nafasi ya tatu wakiwa na pointi 50. Chelsea nafasi ya nne pointi 45.
Na Man United nafasi ya tano pointi 42 katika msimamo ule wa ligi kuu ya Uingereza. Luis aishinda KMC, aisubiri Yanga Sports Club. Nchimbi atangazia vita Simba Sports Club. Basi huu ni mwendo wa kutangaziana tu ubaya ubaya kuelekea tarehe 8 ya mwezi wa tatu ambapo kutakuwa na dabi ile ya Kariakoo. Basi gazeti hili ndilo linalotimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Nikutaka radhi kwa sauti kuwa sio nzuri kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.